Sana kunipea nafasi. Kwa majina anaitwa Johnny. Mimi nataka kuanza hivi. William Samoei Ruto, president yangu, daktari, mtoto wa mama Sara, amefanya tena hiyo kitu Mr. Speaker. Mr. Speaker, niliwaambia hii Jacaranda mtapangwa, mashemeji mkatae mkubali. Mtapangwa mpaka dakika ya mwisho, tena mmepangwa. Amefanya tena. Na ni yule yule tu, hiyo ni chuma, jiwe la pembeni. Mr. Speaker, nataka kuambia mashemeji na wale watu ya Azimio, haki kweli ninyi ni wachifu. Mko chifu kama msichana ya paa. Bora alewe mnaenda tu na yeye. Katoka. Mr. Speaker, hawa jamaa William Ruto alijaribu huyu mzee akuwe president 2007. Mwenyewe akakataa. 2013 kakahakikisha kamemvunja mkono mmoja. 2017 kakavunja mguu mmoja. 2022 kakaamua kakavunja mkono mwingine. Saa hii 2024 my friend kamevunja spinal cord. Mr. Speaker, Raila Amolo Odinga, kulingana na baba yetu Waluhya, lazima mtasalimu amri. Sisi ndio huwa tunasema na tunaamua president anaenda wapi, hata kama huwa mnatudharau. Mr. Speaker, mimi natoka Bungoma and I have to tell you for free. Mr. Speaker, mimi Johnny nataka kuambia ukweli. Jamaa amevunja huyu jamaa, hata kama Jaluo mnajigamba kwamba baba ameenda, ni kama kusema Jacaranda kuna wasichana, hapa kuna Waluhya na Wajaluo. Nasema wasichana ni wetu. Hapa hakuna msichana yako, bibi yako, wale ni wa wenyewe, juu haujapeana mahari. Sasa ni kama Raila Amolo Odinga kwenda African Union kwamba mnajigamba president wa Afrika. Huyo si wenu. Wewe unajua jina kuitwa president. Ukienda mahali wanasema huyo anatoka nchi fulani. Raila watasema anatoka nchi gani? Yeye si president popote. Hiyo ni kutafutiwa tu kazi. Eh? Na mtu ambaye anatafuta ni baba wetu William Ruto, daktari ambaye anajua kupanga. Mr. Speaker, 2027 William Ruto anaenda kupita ni kama yani unachukua maji ya mfereji ya tap unalinganisha na nini na Atlantic Ocean. Anaenda kupitia kwa huyo mtoto wenu anaitwa sijui Kalonzo ama nani, muoga kama kitu kingine. Hata heri mimi naongea Jacaranda. Kalonzo ni muoga, mwingine ametokelezea huko kwetu. Na acha niwaambie, Elijah ambaye si wa Biblia ni Mluhya, alisema kwamba baada ya wabeberu wa koloni kuja Kenya, Mr. Speaker, kuenda, Elijah akaambia mzee baba ya Raila Amolo Odinga anaitwa Oginga Odinga, akasema chukua hii uongozi kwa sababu mimi siwezi kuwa kiongozi huku na niende na hii, chukua. Jamaa badala ya kuzingatia aende achukue uongozi, akaenda kando akasema mtu yangu eti Kenyatta ako ndani, mimi siwezi ongoza, labda atoke kwanza. Kenyatta aliposikia akasema na huyu mtu si ni mjinga, akachukua mara hiyo hiyo. Na alipoenda, sababu Mluhya alikataa uongozi, Mjaluo akakataa uongozi. Wale watu ambao walizaliwa enzi za ukoloni, hakuna mwenye anakuwa president sahi. Labda wenye wanakuja, labda Eugene wetu ataweza jaribu kidogo, lakini hata kuwa president.
Hawa watu wafazime hizo vitu zao huko.
President inahitaji mtu wa macho, Mr.
Pigia kelele hapo.
Speaker, mwenye ako na nguvu, akienda mahala anapasua mlima kama William Samoei Ruto. Na nitamsupport mpaka 2032 nikiwa mzima, Mr.
Time yako imeisha bana.
Labda 2037 Didmus akuwe president, Mr.
Natupigia kelele bana.
Speaker.
Time yako imeisha.
Ya mwisho.
Peana time yako.
Ya mwisho, Mr.